Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video leo itahusu tiba ya kuwashwa ukeni, na ikiwa pia uko na fungus kwenye uke, na vile vile kama unatokwa na uchafu mweupe, tuseme ni mzito au mwepesi, au pia rangi ni manjano na hauna harufu yoyote. So ikiwa uko na dalili hizi, tiba hii ni nyepesi. Kwa hivyo nitajaribu kuangaliza kamera hapa ili tuweze kuelewa ni vitu vipi niko navyo ya. Katika video hii niko na vitu viwili peke yake, kwa hivyo tiba hii ni nyepesi sana, unaweza pata hivi vitu kirahisi. Niko na mafuta ya nazi ya kujipaka, ingawaje unaweza tumia mafuta ya nazi yoyote, hata ikiwa ni ya kupika cold pressed ya kawaida, yani maadamu tu ni mafuta ya nazi. Niko na kitunguu thomu ya, na hiki kitunguu thomu ni cha kawaida cha kupikia. Kwa Kiingereza kinaitwa garlic ya. So hatua ya kwanza ambayo utafanya ni kuponda kitunguu thomu. Utachukua cloves tatu, na ninapozungumzia clove ni kipande kimoja cha kitunguu thomu. Kwa hivyo utachukua hivi vitatu, kisha uweze kuviponda ama kucrush, lakini maadamu umeweza kuviponda ili viwe laini yeah. So hapa niko na kitunguu thomu ambacho nilikuwa tayari nishakiponda kwenye kijiko hichi. Kwa hivyo kitakachofuatia kuwa nitachukua hiki kitunguu thomu nitakitia kwenye container ama kwenye glasi yangu hii, kisha nitachukua mafuta ya nazi yeah? Na mafuta ya nazi utaongeza, kisha utaweza kuvichanganya vyote, utavichanganya alafu utaweza kuiwacha ikae takriban saa 1 hadi masaa 2. Mnavyoona hii imeweza kuketi karibu saa 1 hadi masaa 2. Kwa hivyo kitakachofuatia ni kuwa utachukua mchanganyiko wako huu wa kitunguu thomu na mafuta ya nazi na utakuwa unajipaka katika sehemu yako ya nyeti, especially katika zile sehemu ambazo unajikuna sana, na utakuwa unapaka asubuhi, mchana kama inawezekana, na jioni kabla ulale. Now kitakachotendeka ni hiki. Mafuta ya nazi huwa iko na chemicals ambazo ni antifungal, kwa hivyo mara nyingi zitaweza kuangamiza yeast ama ile fungus ya uke. Na vile vile kitunguu thomu uzuri wake mkuu kiko na kemikali ambazo ni antifungal na antibacterial. Kwa hivyo kama ni bacterial infection pia itaweza kutibika. Kitu kimoja kizuri na mafuta na hii coconut oil ama mafuta ya nazi ni kuwa mafuta ya nazi huwa yanapunguza kule kuwasha, kwa hivyo it is soothing. Kwa hivyo kama unajikuna sana katika sehemu nyeti, ukiapply mafuta ya nazi inasaidia. Now kitu kimoja ambacho unaweza ongeza na mchanganyiko huu ni kuwa unaweza tumia pia katika sehemu zoyote ya mwili kama kuna mwasho, labda uko na fungus, yeast infection, maanake sometimes huwa inaweza tokea hata kwenye mikono, kwenye kichwa, kwenye shingo, kwenye kifua. Uweza apply mchanganyiko huu pale, na baada ya muda mfupi sana, hata haitopita dakika 5 utakuwa umepata nafuu. So ikiwa uko na tatizo hilo, ni vizuri unaweza tumia mchanganyiko huu. Na vile vile ikiwa umejua tuseme ni yeast infection ama ni bacterial infection, tuseme ute unatoka una harufu ama hauna harufu, kuna video nimetengeza recently juzi, na kuna link yake nitaiweka pale juu kwa kona ya video hii na kwenye description na pia kwenye comments nitaweka link, unaweza angalia na ukaweza kutumia hiyo utaratibu wote ambao nimeeleza pale, na utaweza kukusaidia, yeah, na utapata nafuu in most cases. Vile vile huwa nasihi sana ikiwa umedevelop infection kama hizi na tuseme ulikuwa unatumia madawa fulani, let's say antibiotics, ni vizuri uende hospitalini ukajieleze na uweze kubadilishwa madawa itself. Natumai uweza kufaidika na video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe, like, acha comment kwenye comment section, ikiwa ni maswali, ikiwa ni compliments, ziwashe kwenye comment section, na tuweze kupatana katika video zitakazofuata. Kwa hivyo shukran na ubarikiwe.